Amezungumza try again. Umesema huioni Simba ikielekea popote.
Kwa maana niliyosema mimi, unajua ni vigumu sana kuelewa watu.
Yaani kwenda kimataifa. Maana wewe
Asio kimataifa, kuwa giant wa mpira wa Afrika bado sana. Kuna maneno mengi bla bla nyingi. Mimi niliwahi kumhoji nani Dewji. Tumekwenda robo fainali mara 4.
Ulimuuliza Mo Dewji.
Kwenye kikao. Sisi ndio wa viongozi, tukae humu tujadili kwa nini tumekwenda robo fainali mara 4 tumeshinda kwenda nusu.
Ndio.
Hakuna aliyesema, hakuna. Ngoja, mara ya kwanza mmekwenda robo fainali mmeshindwa pale, mtasema Simba haina uzoefu. Fine, kila mtu anakubali. Mara ya pili Simba imekwenda robo fainali, imeishia pale. Tunaongeza uzoefu. Sawa, kila mtu anakubali. Mara ya tatu Simba imeishia robo. Tena nafikiri mara ya tatu ni kwenye shirikisho. Tulifungwa na Jwaneng, tukarudi, tukaenda robo finali shirikisho.
Shirikisho.
Tukaishia robo. Tunaongeza tena uzoefu. Hapo mnasemaje sasa?
Sijui mipango yenu.
Mara ya kwanza tunatafuta uzoefu. Mara ya pili tunaongeza uzoefu. Mara ya tatu tunaongeza tena.
Uzoefu.
Alafu mara nne mnaongeza tena.
Uzoefu. Hii si imeshakuwa mara tano sasa. Ishakuwa mara tano.
Unajua
Kwa hiyo ngoja sasa Kaduguda. Kaduguda, tuzungumze ukweli sasa.
maneno ya Mungu yameisha, yani yanamaliza kila kitu kwenye maisha ya binadamu. Yani ukiwa nje ya Mungu huwezi kufanikiwa. Yani Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vyake hivi vya viko kama vitano hivi. Ameshasema wazi. Amesema wazi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Rudia tena. Rudia tena.
Mimi ni mtoto wa shekhe mkubwa kule Kigoma.
Mzee Seif Kaduguda.
Alikuwa gwiji.
Mimi sinajua.
Sisi wote yani Korani iko ndani. Unaikuta ndani.
Yaani wewe sio kwenda kuitafuta.
Unaikuta ndani.
Iko ndani. Yaani unazaliwa unaikuta ndani.
Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna. Ukifungua Mithali 4 mstari wa 13 kwenye Biblia, kitabu kingine cha Mungu, Mungu anakuambia nani? Mithali wanasema usimwache elimu. Usimwache akaenda zake, kwa sababu elimu ndio maisha yako.
Elimu. Sawa.
Sasa Watanzania tutaki elimu, mnakwenda wapi?
Mnataka kwenda wapi?
Mnataka kwenda na nini sasa? Kwa sababu msha kwenda mara 4 robo finali, huendi nusu. Alafu Simba inakuwaje brand haijawahi kuchukua hata ubingwa wa Afrika?
Huoni sasa hawa viongozi ambao wako Simba
Kwa hiyo ni bla bla.
wote?
Ukienda sasa unataka kufanya kweli, watakwambia ulililia chapati, sijui ilikuwa hivi. Yaani kunatengenezwa vitu, na kwa sababu mashabiki wengi ni wanjanja, alafu elimu ni ndogo, wana support tu vitu vya kihuni. Tunatakiwa sasa tumemaliza hii fracas, ili tatizo, tukae na Dewji na wale watakaokuja, tukubaliane, tusiende tena kwa bla bla.
Sawa. Hivi sasa hivi.
Sasa hivi yani kama wana Simba, yani ndio maana kwambia tatizo la Simba na Yanga, ila Yanga mimi hainihusu, na iheshimu tu kwenye Simba.
Twende kwenye Simba, twende kwenye Simba.
Tatizo kubwa sio Dewji, tatizo kubwa sio Salim Abdalla Muhene, sio, mimi nakataa, wala sio Mangungu, wala sio Kaduguda.
Sio Mangungu. Sio kiongozi yoyote.
Tatizo kubwa la Simba na Yanga, narudia mara nyingi, ni wanachama na mashabiki.
Wana shida gani?
Mbumbumbu, halafu ni oya oya.
Kivipi?
Yani ni hivi, una nyumba yako, halafu hati anayo mpangaji.
Kivipi?
We mwenye nyumba una shida.
Una maana gani? Kwamba wenye timu ni wanachama.
Wenye timu si wanachama?
Ndio.
Kwa mujibu wa katiba.
Ambao wana asilimia 51.
Lakini wamehodhi madaraka yao kwa watu tu kwa sababu ya shilingi 2000 mbili. Mnapataje maendeleo? Hauwezi. Akija mtu kama Kaduguda, wale wale wanachama ukiwaelimisha ndio wanakuwa tayari tena maadui zako kwenda kule kutafuta nini 2000 mbili.
Mashabiki wa Simba wanajua hilo. Katiba ya Simba ili mwanachama ipate anatakiwa afanyeje?
Na ndio maana hawa viongozi wa bla bla, katiba haiko wazi. Katiba ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe wazi.
Ndio maana nauliza swali sasa ili tusiwaone mashabiki wa Simba hawana weledi huo.
Na hakuna mwanamshabiki wa Simba kwa muda wote mimi niliongoza anahitaji hata katiba.
Nani
Yeye anakuambia nataka furaha. Lakini mechanism ya kuleta furaha mbona huitengenezi? Ndio hiyo nakwambia ni Ismail Aden Rage Aliwaambia wanachama wetu ni mbumbumbu, alikuwa sahihi.
Kaduguda, wakati wewe unaongoza Simba.
Isipokuwa labda timing ya kuyasema yale maneno na hadhira aliyotumia ndio iliwaboa, lakini alisema ukweli.
Ndio maana mimi nimeuliza swali moja tu Kaduguda. Hiki ambacho kinaendelea hapa, si ndio?
Ndio.
Mwanachama wa Simba akitaka kupata katiba ya Simba ili aisome, ajue vifungu vinasemaje, ajue sheria inasemaje, na yeye apitie wapi, anaipata wapi?
Simple, ni kwenye ofisi za Simba ziko Oyster Bay. Ndio jibu sahihi. Kwa sababu wana asilimia 51. Huyu bwana ana 49. Sasa angalia mwenye 49 ndio ana detect terms, wenye 51.
Lakini si wana kiongozi wao? Wao wanachama si wana kiongozi wao yupo pale?
Nasema hivi, kiongozi, ngoja nikwambie. Nimesema vitu vingi hapo katikati. Sasa sitaki kugombana na viongozi wa Simba. Kiongozi hana uweledi wa mpira, halafu anaongoza mpira. Nimekupa mfano hapa. Anaweza kupata mafanikio kama atashirikisha watu wenye uweledi wa mpira.
Ambao ni wanachama sasa.
Wanachama wapo wengi wa Simba.
Au kwenye bodi yake.
Yaani Simba wanachama wenye uweledi wa mpira wako wengi.
Kwa hiyo
lakini kama huwataki wenye weledi na wewe huna uweledi, huwezi kufika kokote. Ndio haya yanatokea.
Kaduguda, mwenyekiti si yupo wa klabu? Mwenyekiti sana ana watu 7 kama wajumbe.
Nimesema hivi, si kama unanielewa. Kuna mtu maisha yake hajawahi kushughulikia mpira hata level ya kata, kiwango cha kata. Kata unafahamu nikisema? Tarafa, wilaya, mkoa.
Ndio, kuna kata, tarafa, wilaya, mkoa,
Hajawahi kushughulikia. Alafu leo anakuja kwenye dude kubwa kama Simba na Yanga. Mimi huwezi kunishauri.
Kwa maana yake hata weledi wa kuteua basi hata kwenye bodi.
Yaani simple ni kwa sababu ana kadi ya Simba. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Hatuwezi. Kwamba kwa sababu mimi namiliki kadi ya Simba, sijawahi kuongoza mpira kwenye kata, sijawahi kuongoza mpira kwenye wilaya, mkoa, wapi, nakuja tu Simba kwa sababu na kadi ya Simba. Kuna shida.
Unamaanisha kwamba Mangungu hajawahi kupita kwenye hiyo level.
Hajawahi kuongoza mpira, kaongozea Simba. Simba ni kama vile chuo kikuu, yani unatoka hujamaliza form 4, hujamaliza form 6, unakwenda chuo kikuu, huwezi.
Kwa tatizo la Simba lipo kwa mwenyekiti wa klabu.
Nasema liko kwa wanachama wanaoruhusu hayo, si ndio wenye klabu? Ni vigumu sana kunielewa.
Mimi hapo nishakuelewa.
Yani si unayo nyumba wana shida.
Kwamba wale waliomweka ndio wana shida.
Na wakati wanaenda kumweka inakuja kwanza biriani, kuku, inakuja pilau nyama au pilau kuku.
Wanapiga bilioni.
Au kwani nyumbani kwako wewe kilo 1 ya mchele, nusu kilo ya nyama, unashindwa kupika pilau nyumbani kwako, ukaja kufanya maamuzi ya kuijenga klabu yako.
Na vimiminika. Sawa. Turejee kwenye point sasa Kaduguda. Tumezungumza vitu vingi.
Ndio.
Kujiuzuru kwa Try Again.
Yeah.
Wewe
Nimemuona ni mtu mwenye busara.
mtu mwenye busara.
Ni amechelewa. Hakutakiwa hata kuiongoza Simba miaka 7. Hakutakiwa.
Hakustahili.
Hakustahili. Ndio tunarudi kule. Kwa mfano ukienda kwa mfano shirikisho la soka la Afrika, Fahmi Mustafa, Mustafa Fahmi ameongoza 30 years.
Miaka 30.
Sio kwa sababu ya kwamba ana kina saba na nini nini. Of course inaweza kuwa na, lakini ule uweledi wa mpira unamfanya akae muda mrefu mpaka atengenezwe mtu mwingine mwenye uweledi ule ili kuepusha kuishusha chini mpira wa Afrika.
Kwa mfano sasa hivi Kwa mfano sasa hivi rais wa Yanga Engineer Hersi Said, watu wanaweza kumwambia atoke sasa hivi, watu wanaweza sikuelewe.
Ngoja kutoka sio issue. Yeye sasa anatengeneza experience, si ndio?
Anamwachia nani?
Na katika kutengeneza experience, mimi siko karibu sana na rais wa Yanga Afrika, ila namheshimu sana.
Engineer.
Inawezekana katika kitu kimoja ambacho ninaamini anashirikisha watu wenye weledi na mpira,
Hata kama hana experience hiyo.
hata kama hana experience hiyo. So na experience inakusanywa, yani kadri unavyozidi kukaa.
Ndio maana pale ana Andrew Mtine kutoka TP Mazembe.
Kwa mfano Salim Abdalla Try Again kwa muda wa miaka 7 aliyokaa Simba, alitakiwa sasa awavute watu wenye weledi wa mpira, sio Mangungu. Mangungu amekuwa mbunge wa Kilwa Kaskazini, halafu hajashughulikia mpira, unamletaje awe mwenyekiti wa klabu ya mpira?
Lakini anaelewa mambo ya utawala.
Yapi sasa? Utawala wa mpira ni tofauti na utawala wa kwenda kwenye soko, wa kwenda kwenye bunge. Bunge si kuna watawala.
Ni shida. Yaani unajua lazima tuwe wa kweli tukitaka kutibu mpira wa nchi hii. Haiwezekani Simba ina miaka 88 hajawahi kuwa bingwa wa Afrika. Haiwezekani. Tunakaa tu maneno maneno. Mtu akisema ukweli anaonekana na matatizo. 88 years Simba haijawa bingwa wa Afrika.
80?
8 years. Simba Enyimba International ya Nigeria inakaa Aba. Nimepata bahati nimefika kwao na Enyimba. Kwao Aba nimefika. Nimekwenda sokoni Aba. Masoko yote nimetafuta ndimu haipatikani.
Nini?
Ndimu haipatikani. Aba.
Uko hata ndimu ya nini?
Tumechezea si kuunga kwenye mboga. Mboga zao haziungwi ndimu.
Kaduguda.
Tumepigwa 4. Kwanza alienda Hasano akiwa katibu mkuu wa Simba. Akapigwa 3. Nikasema nyie hamjui Simba hii ninavyoiona Simba iko sawa sawa. Kuna mtoto wa Ilala kwenye fullback 2. Kuna Mrundi yuko Ramadhani Waso. Said Swedi yuko kwenye 2.
Skadi.
Skadi. Ah, sio Skadi, huyo Mkigoma sasa. Saidi Swedi mtoto wa Ilala. Babake alikuwa kuna Saidi Swedi wa Kigoma.
Kuna Saidi Swedi? Ilala.
Skadi alicheza Yanga. Na kuna Saidi Swedi mtoto wa Ilala, babake Hamisi Swedi alicheza Pani. Na Salum Swedi kaka yake alikuwa center half wa Yanga. Mbavu ya kushoto yuko Mrundi anaitwa Ramadhani Waso. Half back 4 hapa kuna mtu anaitwa Boniface Pawassa. Victor Costa na Mpoka Nyumba yuko kwenye dala. Mchaga sijui wa pili kucheza mpira nchi.
Nani?
Alex Masawe yuko kwenye 6. Wewe Simba hiyo.
Bana.